Jumapili, yani Sunday, na kama si Sunday ni Jumapili.
Wanasema wadau waliowahenga na wakahenguliwa waliposema kama sio sasa ni sasa hivi. Mwenzangu waambie.
Niko na hela kama si thao ni 1,000.
1,000.
Nataka kukupatia exercise, Njoro. Between these two 1,000 notes, what is the difference? Can you spot the difference?
Difference hapo ukiangalia hii imeanza na A. Hii nayo ingine imeanza na BP na ingine iko na AL.
Kulete pesa yangu hapa kabla uzigeuze zikiwa 50 bob. Hiyo ni serial number, buda.
Mbio mbio. Sio ndio difference.
Oh, haujaona KCC hapa, moja ni mchana, moja ni usiku.
Pesa ni pesa, mahali imeingilia chukulia. Mimi leo naenda kumeet a legend.
Mgani huyo na kuliko hao wangu leo niko nao.
Swali. Hawa ni legend.
Legend 1, legend 2.
Huyu ni legend. Huyu ni legend.
Ala.
Hey, wacha nitasikia story. Wacha mimi nikaone legend juu ya gedhaa. Hiyo masaa anaendaga anaamkaga late na anaamka, hii ni masaa yake ya uji. Unajua sasa kunywa uji saa hizi.
All right. Okay.
Haya, wacha niende kwa mzee wangu. So welcome to the Chama Show.
Chama Show. Our search for how chamas impact the community takes an interesting turn. Sinjoro alisema tunaenda international. Let's see where exactly international is.
Leo tuko at the river. Now today we want to make this show, tunajaribu kufanya kitu so different, so different. Yeah, unajua tumekuwa tukiwaambia tafuta pesa, invest, sijui fanya hivi, gia kwa chama. Leo tunataka kuonesha jinsi ya kutafuta mikwanja. Now today tuko na jamaa fulani, wale watu now these guys are legends. Hawa watu ni wale promoters, ni wale watu wameenda kama chu. Si niliwaambia nawapeleka international. Tuko na none other than Jabali Afrika. Wacha tusikie story ya watu wa Jabali Afrika, walianzaje, wanasaidiaje vijana by the way, because these people are legends. Kijana, nifuate uone.
Joro, Joro.
We!
Yaje.
Mambo.
Si baya.
Cheki producer kuishi maisha easy. Mtu ana hii. Mungu tulikosea wapi? Yaani hii nyumba yote na mtu anaamuka 6. Hey, na sio wenye tuna kakitu tulikuwa nje saa 10. Jabali Afrika.
Yeah, man.
Hey!
Hey.
Legends. Ambia watu ni nani. Unajua walikuwa nafikiria na chocha ninaenda international.
Yeah. So mi kwa jina naitwa Justo Asikoe aka Juice. Alafu bandi yetu ilikuwa ile Jabali Afrika.
Jabali Afrika.
Mkikumbuka vizuri sana ile wimbo ya Aoko. Hiyo ndio Wakenya waliipenda zaidi zaidi ya zaidi. So mi ni mmoja wao na karibuni.
Ai! Asante sana. Hebu rudie jina yako.
Yeah. Justo Asikoe.
Asikoi.
Yeah.
Unaona jina yake inapelekana na muziki. Last week tulikuwa na Kihara. Kihara ni Asikoi. Before tuingie ndani tuone studio, hebu tuambie mlianza vipi, labda kuambia mavijana pale nje.
Yeah, kuna wale jamaa wa kitambo wanajua tulianziaga National Theatre. Yeah.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Inaitwa Chama Show.
Yeah.
Sasa tuingie tuone studio, tuambie vile utasaidia mavijana na uwamente bana.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Sasa hizi corona iko chini.
Korona iko chini kiasi.
Siku nzuri, lakini unaweza ambia mtu kitu. Sikia simu vile zinalia vizuri. Firirida, twende ndani. Je.
Yebo, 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 yebo.
Jeboga langa monzela.
Yeah, man.
Uzee.
Yeah.
Tumefika kwa studio. Yeah, Jabali Afrika the legendary. Mbona nyinyi musicians mwana na wakongo bazobolo wale watu wako na band lazima muanze na hapo jo. Eh?
Si lazima uwe nika swag, lazima kuwe cool.
Eh? Binyi mpaka kuongea. Mtoto wangu na huenda na lala, lazima ikuwe hivyo.
Unajua msanii ni mtu mmoja anapenda kuonekana.
Eh.
Msanii anapenda kuweka mabawa hivi kama kuku.
Kama kuku. Tausi.
Tausi.
Hey, tuambie story yenu mkuwa ma legend for long.
Sisi Jabali mkikumbuka vizuri sana, tulianza hapo National Theatre na tulikuwa tunabeba KNT, tulikuwa tunabeba mangoma kwa street.
KNT.
Unajua sisi tulikuwa wakati tuliform Jabali, tulikuwa tumeform Jabali na lengo moja. Ilikuwa tulikuwa tunajali ati ngoma zitafika aje, kule zitafika.
Tuzitoe zisonge.
Tulikuwa tunabeba bila aibu.
You also have a studio.
Yes, we are self-contained.
You like self-contained. So do you mnafanya practice yenu hapo ama do you have maybe young talents mnawanini?
Yeah, hapa yeah, tuko na hii label inaitwa Culture Hub, Culture Hub Recordings.
Na wa nurture or yeah. Culture Hub Record Hub.
Yeah, na pia iko na tunafanyanga live, iko divided into two. Kuna Culture Hub Live Entertainment, the same company ya kudeal na live na ni because pia tuko na state of the art sound, live events.
Live event. Live events.
Yeah, tunafanyanga live hizo. Tulisema itakuwa fit sana tukinacha ma artist wasianze kusumbuka. Unajua ku afford msanii ambaye anaanza hawezi afford studio.
Ni ngumu.
Studio ni investment.
Kuna gitaa tulibuyia mtoto fulani hapo na ni hivi hivi, it was expensive.
Yeah, ni investment.
Yeah.
Ni investment because you have to buy kama hii guitar. Sitaki hata kusema do because ita discourage mtu.
Tupe estimate. Tupe estimate.
Hii guitar imefika $3,000. Hii ni shamba 300K.
300,000 Kenya shillings.
Yeah.
So akikuja hapa mtu ajaribu to take this.
Hizi na nime own hii guitar 21 years.
Wow.
Nilibuy used.
Hii sasa si mpya.
Ni professional. So umesikia nisema ya acoustic. Inatoa sauti, ni konda lakini inakutolea sauti bado.
Yaani unasikia.
Ukiweka kwa amp pia unasikia iko na hiyo, the more you grow, but sikwambii kama unaanza you go buy a professional.
Sasa hii mtu anaweza piga kidogo. Lakini mtu anaiogopa 300,000.
Yes, unapiga tu. Yeah, hii hata iguzwi.
Lakini iko na insurance.
So unaona iko kila show. Nimepiga kila show iko nayo kuna mbili mbili.
Hiyo nyata huwezi risk nayo kucheza nayo nini?
So
Mrembo ao. Hebu jaribu kujia. So msee akitaka kama hapa unaweza mwambia je, anaweza kama
mimi msanii
Jabali. Zimezimiga laya zamo. Ama mimi talanta yangu iko kwa wimbo.
iko kwa wimbo.
Hebu tujaribu.
Iko kwa wimbo. Tunaona kama nimekumbuka ka wimbo mko mnakapenda.
Zimezimi.
Nimepanda milima ana mabonde, nimepita misitu na nyika, kaogelea kwenye mito na bahari, aoko aoko aoko, nimetembea sijamuona msichana kama Aoko aoko.
Onde. Ona. Sasa hiyo sauti yangu ni gani?
Sauti yako
Sijamuona msichana anaenda kama majiko.
una
Ano yangu ni gani? Hiyo sauti yangu ni gani? Juu yako ina different.
yako unaimba melody lakini unaweka sentiment.
Satima.
Sentiment ni unaweka kuna ujanja fulani unaweka ndani.
Ugali. Kumbe hata si ugali. Ni wizi.
Aoko, Aoko. When did you last hear that song? Hata sijui ni mwaka gani. Well, on my end, I have an even amazing story waiting. Don't go anywhere. Welcome back, our lovely viewers. We are joined back by the pair of twins. Hey, sasa nataka kuingia individual. So you guys who passed in their exams?
Both of us tuko the same level.
Si wote tulipita.
So have you ever had someone who approaches you to approach you, ama do you prank people?
Yeah.
Yeah, we do. We actually do.
Oh, Shaki mngeni prank.
We've done a lot of pranks on people and it's actually very fun. Juu tunafanana.
It's very fun.
Actually tunafanyanga hivyo on purpose ndio tu like capture reaction ya watu tukiwa prank.
Yeah, it's so fun.
Oh, so you're actors. So ma producer wanaangalia hapa kuna ma actors twins. Msisumbuke kutafuta twins.
Ah, kwani ni wewe ndio utakuwa unashinda na simu?
We nini mbaya na wewe? Ah.
Sasa mbona una text chali yangu? Kwani atajua je ni mimi nimemtext? We, ebu stick to your lane, unasikia? Mimi hata nimechoka kushare simu na wewe.
Ah, mimi
Mimi nataka simu yangu. Ile simu yenye mama atanunua yenye ni mpya ndio itakuwa yangu.
So mnapenda the same thing. You want to be the same career.
Yeah.
Oh, so let me see. I want you guys on 1, 2, 3. You guess the number I'm thinking of.
Okay.
1, 2, 3.
6.
Ah, you guys. We, hawa mademu wako na story na bado leo vitu ni double double. Tell your neighbor double portion.
Hello, welcome.
Ala, ndio wewe. Is this Moses Junior or senior?
Ndio mimi.
Who is the senior?
I'm the senior, Paul.
Yeah. Oh, Moses and Paul.
Yes.
Yes, Moses.
Oh, hawakutaka kusema MMPP.
Ah,
Peter and Paul.
Hapana.
hawakuwa na hiyo wazo pengine.
Ehe.
Yes.
I'm sure the viewer is shocked. They are seeing double Leo ni mambo ni ma twins twins. We are always double portion here in Chama Show.
Yeah.
Yes.
Tell me why Shepherd.
Shepherd.
Shepherd ama Shepherd. Najua ingekuwa ni Jona angejua Shepherd.
Unajua kitu cha kwanza unafaa ujue, hii jina Shepherd inamaanisha ni mchungaji.
Yeah. So, how do two guys come up? Hapa inakaa mko organized. Like, how did you come up with this story?
Kusema tu ule ukweli, it's a process. Everything it's a process. Tumekuwa tukifanya muziki na most of the proceeds za muziki tuna save, tuna save, tuna save. Alafu tena through hizi chama zenye tumekuwa nazo, zenye unapata we have some friends wenye we are just united in the name of business. So unapata wakati uko na the best idea, mtu anaweza ekelea pesa akijua utarudisha na kitu ingine. Because I've realized there are so many people wenye wako na pesa na wanataka pia hii ifanyishwe kazi.
Mutashare.
Twende ni ku take through kidogo.
Oh, kuonja imefika.
Yes, hapa ni mahali tunafanya packaging. Hapa ndipo asali inawekwa na hapa ndipo kuna nini? Kuna vacuum. So hii vacuum iko hapa ni ya kuweka maji na unaiona through the test tube hapa. Na hii ni thermostat. At behind there is thermometer ya kuregulate it. Juu asali lazima ikuwe heated between 40, 45 to 50 degrees Celsius, machine inajizima yenyewe. So you put on water here, switch on the machine, maji ikikuwa moto unaweka asali hapa. Then ikiliquefy, it passes through here. Hii ikirefiniwa sasa inakaa hivi. Si unaona nikifanya hivi?
Wow, I just feel nasikia tungulu.
Yes. Yes, unaona this is the scum now.
Wakati asali nini nyuki inatengeneza asali na zile nectars, kuna some pollen yenye haijakuwa asali kabisa. So ndio hiyo, hii it's a proof that imetoka kwa miti.
There you have it, my lovely viewers. We're going to take a short commercial break. Lazima tulipe bills, tulipe masali. But then when we come back, we'll sit down with these amazing entrepreneurs and know more about this chama. Don't go anywhere.